Aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden ameshinda majimbo 9 kati ya 14 katika uchaguzi wa awali kumteua mgombea wa urais wa chama cha Democratic. Ushindi wa Biden katika majimbo 9 ni mafanikio makubwa sana kwa kampeni yake kuelekea uchaguzi mkuu wa Novemba mwaka huu.
It's a good night. It's a good night. And it seems to be getting even better.
Biden amemshinda Seneta Elizabeth Warren katika jimbo lake la Massachusetts, aliyekuwa meya wa New York Michael Bloomberg licha ya kutumia zaidi ya dola nusu bilioni katika kampeni zake hajashinda jimbo lolote. Bernie Sanders anatarajiwa kushinda jimbo la California lenye idadi kubwa ya wajumbe. Sanders ameshinda majimbo ya Vermont, Colorado na Utah na kushindwa na Biden katika majimbo ya Minnesota na Oklahoma alikomshinda Hillary Clinton katika uchaguzi wa chama cha Democratic mwaka 2016. Uchaguzi wa jana Jumanne una jumla ya wajumbe 1300 kati ya wajumbe 1991 ambao mgombea anahitaji ili kupata tiketi ya chama kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa Novemba. Hadi tukiandaa habari hii, Biden alikuwa na wajumbe 402 huku Sanders akiwa na wajumbe 314. BMJ Muriithi amekuwa akifuatilia uchaguzi huu wa chama cha Democratic baada ya kuwa katika baadhi ya vituo vya kupigia kura na kuchukua muda mrefu sana kuweza kuangalia nani anapata nini. BMJ anaungana nasi sasa katika chumba chetu cha habari. BMJ, kwanza tungependa kujua kwa jumla ni nani anayeonekana kuibuka mshindi katika mchakato huu wote na ni taswira gani inayojitokeza wakati matokeo haya yakiendelea kutolewa?
Naam, Kenneth, ni kweli kabisa kama ulivyotaja wawili hao, Bernie Sanders na vilevile aliyekuwa rais wa Marekani Joe Biden, ndio wawili ambao wanaonekana kabisa sasa wanachukua nafasi ambayo kuelekea kwa mkutano mkuu wa chama cha Democratic, huenda mmoja wao akawa ndiye atakayetangazwa kuwa mshindi. Kuhusiana na swali ni taswira gani, taswira inayoibuka hasa sana ni kwamba Joe Biden anaonekana sasa ile nguvu ambayo amepata kutokana na wale waliokuwa wanawania na walioachana na nafasi hiyo na kusema kwamba wanamuunga mkono, sasa ndio yeye ndio amepata ile nguvu kabisa, tofauti na ilivyokuwa hasa wakati aliposhindwa katika majimbo ya kwanza kabisa ikiwa ni pamoja na kule Iowa. Kwa hivyo ni taswira na kuna jambo ambalo linajitokeza pia Bwire, kwamba wanawake, nafasi ya wanawake inaonekana kidogo sasa inadidimia hasa kufuatia kushindwa kwa Elizabeth Warren katika jimbo lake mwenyewe la Massachusetts.
Lakini BMJ, tunalofahamu ni kwamba wafuasi wa chama ndio wanapiga kura, lakini tunazungumzia tena idadi ya wajumbe. Mchakato gani unatumika katika chama hichi kwamba wafuasi wanapiga kura lakini uamuzi unakwenda kwa wabunge? Ni vigezo vipi hapa ambapo chama kinazingatia?
Naam, Bwire, swali nzuri hilo, kwa sababu tofauti na ilivyo katika nchi zingine hususan katika bara la Afrika ambapo wapiga kura wenyewe ndio wanahesabiwa alafu inakuwa huo ndo mwisho ni nani ameshinda. Hapa ni wajumbe, kulingana na kura ulizopata unapata wajumbe kiasi fulani kulingana na idadi ya watu katika jimbo hilo. Kwa mfano jimbo la California ambalo ndilo kubwa zaidi hapa Marekani lina wajumbe wengi zaidi kuliko jimbo lingine lolote. Kwa hivyo utaona kwamba wale wajumbe ambao watagawiwa wale walioshinda hiyo jana ni kulingana na jinsi ambavyo wingi wa watu ulivyo, na kuna kigezo fulani ambapo ni lazima upate angalau asilimia 15 ili uweze kupata wajumbe kutoka kwa jimbo lolote.
And Mayor Pete, who endorsed our campaign earlier, I thank him as well. And all, we now have over 1,500 endorsements between 36 congressmen, mayors, elected officials joining the campaign just the last 2 days.
Kwa hivyo usipopata asilimia kama 15 basi hakuna wajumbe ambao wanaweza kuhesabiwa kwamba uliweza kuwapata na kushinda.
Look,
Baada ya mchakato wa leo, baada ya majimbo yote 14 kutangaza mshindi, nini kinafuatia?
Kinachofuatia, tutaendelea na mchakato huu. Jumanne ijayo tutakuwa pia kwenye vituo vya kupigia kura. Kuna majimbo kama Missouri, kuna majimbo kama Wisconsin, kuna majimbo kama Mississippi, majimbo makubwa bado hayajapiga kura. Kwa hivyo mchakato huu utaendelea wiki ijayo, wiki itakayofuata wiki ijayo, majimbo kama Florida pia atakuwa katika kinyang'anyiro hiki.
You know, just a few days ago, the press and the pundits declared this campaign dead.
Kwa hivyo utaona kwamba kuna kazi ya kufanya hapa na mkutano mkuu mwisho kabisa, Kenneth, mkutano mkuu wa chama cha Democratic utafanyika katika mji wa Milwaukee, jimbo la Wisconsin, na ni tarehe 13, kuanzia tarehe 13 mwezi wa Julai.
But South Carolina had something to say about it. Tomorrow, Texas and Minnesota and the rest of Super Tuesday states, they're going to have a lot to say about it. And when you do, we'll be on our way to defeating Donald
Kwa hivyo tuna miezi kadhaa kabla hatujajua hasa kabisa
Naam.
Trump in a second term.
ni nani mshindi halisi watakayemenyana na Rais Donald Trump katika uchaguzi wa mwezi Novemba.
And my message to everyone, every person who's been knocked down.
Asante sana BMJ Muriithi. Unatazama Duniani Leo.